Alhaqu rabi'u, haki ya nne, an tujanniba akhaka su'a dhanni bihi. Haki ya nne ndugu yako Muislamu ni kumwepushia ndugu yako dhana mbaya. Usipende kuwa nadhania dhana mbaya, lakini leo tukiishi twadhaniana dhana mbaya, huyu anamdhania huyu, yule anamdhania yule, yani ni dhana dhana dhana, yafikia hatua hata msikitini pia watu wasalimiani. Nini? Nilimuona mimi alikuwa anaongea na mtu fulani pale, anitazama, alikuwa ananisengenya pale. Ulisikia yale maneno aliyokusengenya? Amina na yakini. Sawa, yakini yako bainisha, hakuna lolote. Dhana dhana zikapelekea udugu ukaharibika. Mwepushie ndugu yako dhana mbaya. Inawezekana hata ndugu yako ukamwalika kwenye jambo hakufika, hajaja. Wewe usichukulia mimi nafikiri atafika, hawezi fika, najua mimi najua, nilimwalika tu. Sasa dhana gani hizi tunaishi nazo sisi? Mbona tudhaniani dhana nzuri? Haya ni mambo ambayo tunaishi nayo Waislamu, tudhaniane dhana nzuri, na hii ni haki ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu. Alhaqul khamisu, haki ya tano, an tatajannaba ma ikhwanika almiraa walmumarati, ni kujiepusha pamoja na ndugu zako mijadala na mabishano. Unapokaa na ndugu zako masalafi, wote ni masalafi, haina haja ya kuwa mnafanya mijadala mnabishana, hey, wewe jambo unalijua, hey, wewe kadha. Haya mambo yanaondosha undugu na mabishano ambayo hayana maana. Sheikh anasema walmiraa lahu asbabun, hiyo mijadala hiyo ina sababu. Akataja sababu tatu katika nukta hii, sababu tatu. Akataja sababu ya kwanza, yudhhiru annahu lam yastaslim liwajhati nadhari. Sababu ya kwanza udhihirisha ya kwamba huyo unayefanya naye mjadala ambaye ndugu yako, kwamba yeye kwa mtazamo hajajisalimisha katika haki, ndio maana unataka unakishiane naye. Yeye anajiona yuko sawa na kweli yuko sawa, lakini kwa sababu wewe wapenda mijadala isiyokuwa na faida, mtaondosha udugu wenu. Achana na mijadala isiyokuwa na sababu. Lakini watu wengi haya mambo wanayapenda, wengi sana. Yaani mtu anataka kuonyesha kwamba sijui elimu aliyokuwa nayo, au anataka mfanye ndugu yake kwamba hajui chochote. Hii jambo si la sawa. Haya ni mambo wanatuelekeza wanachuoni wetu. Tukiishi maisha haya, amani zitakuwepo katika dawa, katika nyoyo amani zitakuwepo, mapenzi itakuwepo. Sababu ya pili akasema araghabatu fil intisari, kule kubishana na mijadala mingi. Sababu ya pili ni kupenda mtu ushindi. Unapobishana ndugu yako Muislamu, maana yake nini? Maana yake wewe wapenda ushinde lile jambo, yani uonekane kwamba umeshinda. Hivi ndivyo watu wengi walivyo. Watu wengi wanapenda sana mishindano. Nataka kushindana na mtu, nimemshinda, ana kitu gani kasoma yule? Alafu atayasikia yale maneno, atafurahi, atakupenda. Hawezi kuwa na mapenzi na wewe hata siku moja. Sababu ya tatu, adamu riayati afati lisani, kutokupatikana kuchunga, kupatiliza maafa ya ulimi. Kwa sababu katika mijadala mtakwenda mtaongea, tafikia hatua utamtoa maana ndugu yako, wewe ni jahili mkubwa wewe, wewe mpumbavu wewe, au si mjinga tu. Mtatukanana, mtadhalilishana, na haya yanatokea, watu wanatukanana, na ukiangalia ni masalafi. Tatizo nini? Mnavunja udugu kwa mambo ambayo wala sio nafasi yenu. Wachieni wanachuoni, wachieni maustadhi, wachieni walimu, wachieni wanaoongoza katika dini.
Alhaqu sadisu, haki ya sita miongoni mwa haki za Muislamu kwa ndugu yake, asema badhulu lisani li akhika, kuachilia ulimi kwa ndugu yako. Walahu madhahirun, na hii pia nukta ina mambo ya dhahiri matatu. Nukta hii pia, haki ya sita ni kuachilia ulimi kwa ndugu yako. Usio una choyo ya kumsema ndugu yako vizuri. Ikiwa ndugu yako anafanya kheri, wallahi mseme vizuri. Sisi hatuna hayo mambo. Yaani wewe unaweza ukafanywa kheri na ndugu yako na ukikaa pia umsema vibaya, lakini kwa sababu wajua huyu kanifanyia jambo zuri, ukikaa na watu na yeye akiwepo utasema vizuri, utasema yale ambayo anakufanyia, lakini akiwa hayupo wamsema vibaya, sio sawa. Haya mambo yanaondosha udugu wa kweli. Sheikh akasema wala huma dhahirun, hii ina mambo ambayo ya dhahir ambayo ni matatu. Jambo la kwanza, la takun shahihan bilisanik, usiwe mchoyo wewe katika ulimi wako kwa ndugu yako. Hilo jambo la kwanza, mseme ndugu yako vizuri. Na jambo la pili, shukruhu ala badhlihi, wewe sasa ambaye ndugu yako kakuongelea vizuri, basi na wewe uwe una shukurani kwa ndugu yako kwa kule kuachia ulimi wake kukuelezea wewe. Lakini leo angapi yawezekana ndugu yake akamwelezea vizuri, alafu yeye akaleta kubaya, kuna kitu pale. Haya ni mambo yapo na udugu unakufa kwa mambo kama haya. Jambo la tatu, antuthni alayhi fi ghairi hudhurihi, kumsifia yeye ndugu yako anapokuwa hayupo, msifie kwamba yule ni mtu wa kheri, na ushuhudilie kabisa moyo wako na uwe mkweli mbele ya Allah, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilichokuwa kizuri kama mtu kuwa ni mkweli. Lakini sisi tunakuwa si wa kweli. Huu ndio ukweli na uhalisia, tunakuwa si wa kweli. Yaani wewe ndugu yako anakufanyia jambo la maana, jambo la kheri, lakini wallahi kumsifia hayupo, huwezi. Hajakwambia umsifie, isipokuwa Uislamu umekutaka hivyo, wewe kumwelezea ukweli ulivyo, uhalisia yukoje yule. Alhaqu sabiu, haki ya saba, alafu ani zallati, kusamehe pale anapoteleza ndugu. Ndugu yako Muislamu akiteleza, samehe. Lakini je, ni kweli tunasamehe? Tatizo tuna misamaha ya kwenye ndimi, lakini sio kwenye nyoyo. Hapa ndipo tunapofeli sisi, kwenye nyoyo zetu sisi Waislamu. Lakini kama mtu anaamua kufunguka moyoni mwake kwamba mimi nimesamehe, mbona mambo yanakuwa ni mazuri tu. Kama ni dawa itakwenda, dini itakwenda. Lakini leo utaona mfano mtu anafanya kosa, anataraja, baada ya kosa anarudia lile lile kosa au zaidi ya kosa. Kwa nini? Kwa sababu si wa kweli. Yani hatufanyi mambo kwa ajili ya Allah. Kwamba mtu ameteleza, haya wewe umeteleza basi umekusamehe, lakini kile kusamehe kwenyewe si kwa katika moyo. Mtu si kweli, nimesamehe bana, yaani kwamba acha tu yaishe, sitaki kelele.
Haiwezekani. Itakana kusamehe kwa maana ya kusamehe. Ndugu yako ameteleza, basi wewe msamehe. Na huu ndio Uislamu na ndio udugu wa kweli. Tutafaulu sisi ikiwa tutasimama katika udugu huu wa kweli. Alhaqu thaminu, haki ya nane katika nukta ya kuteleza kwanza. Hii nukta ya kuteleza hii, ndugu ameteleza, wewe utaikana umsamehe. Lakini leo utaona kuna watu anamtafutia ndugu yake sababu ya kuteleza. Yaani anatafuta zile sababu vipi ateleze ili yeye apate kucheka, apate kusema. Alafu akikaa sema ndugu yetu bana mtihani bana. Lakini kumbe anashangilia katika moyo wake. Uislamu hivi haupo jamani. Hakuna Uislamu wa sampuli hii. Lazima tuambiane ukweli na tuwe ni wa kweli. Alafu suala la kusamehe anapokuwa ameteleza ndugu yako, yani wewe ukishasema nimesamehe, basi samehe kabisa, alafu fatisha mambo ya kheri, fatisha vitendo ambavyo vitaonyesha kwamba wewe umesamehe kweli. Alhaqu thaminu, haki ya nane, alfarhu bima atahu Allahu jalla wa ala, kufurahi kwa kile ambacho Allah amempa ndugu yako, fil mali, katika mali, wal ilmi, na elimu, wadini wasalahi, na dini na kutangamaa. Ikawa Allah amempa ndugu yako Muislamu mali, wewe ufurahi. Hivi wewe Muislamu, ndugu yako Muislamu amepewa mali, ni kweli unataka uchukie mali apate kafiri? Wanufaika nini wewe? Kafiri akiwa na mali, wewe unafaidika na nini? Leo ni wangapi ndugu zetu wana mali? Tuwe wa kweli. Hizi nyumba za Allah, misikiti hii ambayo inajengwa, kuna imamu alijenga msikiti, kama sio Waislamu na pengine sio wa Arusha wala sio wa mkoa wako, ni watu wa mbali kabisa, wakajenga ule msikiti pale kwa sababu ya dini. Sasa wewe ikiwa unachukia, hebu jalia kwamba hakuna mwenye mali, nani atayasimamisha haya mambo? Kwa hiyo wewe unatakikana ufurahi ndugu yako Allah amempa mali, na pengine ni mali ikawa anaitumia katika misingi ya haki, basi wewe utakikana ufurahi na umuombee dua, Allah amfanyie wepesi, Allah ampe badali bora kuliko alichokitoa. Ikiwa ndugu yako kapewa elimu, elimu hiyo aliyopewa, elimu hiyo ndogo tu aliyopewa kwayo, basi wewe furahi. Muda wa kuwa elimu ile anaitumia katika misingi ya haki, wewe furahi. Lakini leo ni watu wangapi wanafurahi katika hayo? Utakuta Muislamu anachukia ndugu yake Muislamu, ana elimu, yeye anachukia, wala furahi kabisa. Haya mambo tunayo, na pengine nimchukia ndo anamuongoza. Ulitaka elimu hiyo inayo nani? Elimu ni fadhila za Allah, mali ni fadhila za Allah. Allah ndio anampa mtakaye. Kadhalika na dini, mtu ana dini yake, amesimama katika dini, muombe dua, furahi, alafu muombe dua. Kadhalika as-salah, kutangamaa, ametangamaa, kasimama katika msimamo, muombe dua na ufurahi. Waonaje wewe angekuwa ni mtu muovu huyu? Huyu ni ndugu yako Muislamu. Haya ni katika mambo ambayo yanaita mapenzi baina yetu, na ndio udugu wa kweli. Tusione ule udugu wa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hii jambo si la sawa. Alhaqu tasi'u, haki ya tisa. Enda nazo haraka haraka ikumaliza muda. Haki ya tisa, an yakuna baina ashabi al-ukhuwati al-khassati tashawuru wa taalufu fima bainahum. An yakuna, ni kuwa, baina ashabi al-ukhuwati, baina ya wale ambao wenye udugu, wawe wale ambao wenye udugu, Alkhasati, khaswa, haonye undugu hawa. Tashawurun, kushauriana. Ni lazima kuwe kuna kushauriana. Kutokea jambo ushauriana na ndugu yako au ndugu zako. Hata kama umesoma wewe ni shekhe, wewe ni mwalimu, wewe ni ustadhi, shauriana nao ndugu zako. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, washawiruhum fil amri, shauriana nao wewe katika mambo. Mtume anashauriana na masahaba si katika wahai, katika mambo ya kawaida. Kuna mambo ambayo yanatokea msikitini. Allah subhanahu wa ta'ala anapotujalia sisi tukawa na ndugu zetu, tukawa na waumini wetu, wengine watu wazima, wengine vijana. Hizi ni fadhila za Allah. Hii lazima kwanza tulifahamu. Yani wewe ukiona kwamba unafanya dawa, Allah akakujalia una watu, wallahi mshukuru Allah. Lakini hawa watu itakikana uwathamini hawa watu wako. Usiwachukulie kwamba hawa ni majahil. Kama leo utaona kwamba mtu anawalingania watu lakini usulubu anaotumia, dawa haiwezi kwenda, udugu hauwezi kuwepo. Hawa ndio jamaa zako. Amefanya jambo, kaa naye, mwite, shauriana nao. Na huu ndio udugu wa kweli, kushauriana katika mambo. Wataalufu kadhalika, na kuungana fima bainahum, baina yao. Wale ambao ni udugu, ambao ni sisi sasa, tushauriane katika nukta ambazo tunafeli. Nimeamua kuongelea udugu, na huu ndio uhalisia wa udugu. Katika nukta ambayo tunafeli, tunafeli kwa sababu kila mmoja na maamuzi yake katika dawa. Hatuwezi kufaulu. Hata udugu wa kweli hatuwezi kuwa nao. Kwa maana ifikia wakati, kaa nafasi yako tu pale ambapo Allah kakuweka, hapo hapo. Leo unajikweza, unaenda wapi? Yaani wewe kama ni mwalimu, ustadhi, shekhe, kaa hapo hapo Allah alipokuweka, panajulikana. Fanya dawa. Watu uliokuwa nao kaa nao. Kama ni walimu wenzako, mashekhe zako, kaa nao, shauriana. Katika nukta tunaofeli ni hiyo. Hatuna taratibu ya kusema kwamba hawa ni maduati, watu wakae, washauriane, wafanyeje, kwa sababu kila mmoja anajiona ana nafasi yake. Na hili sasa ndio yafikia wakati hata wale ambao tunawaongoza wanakosa mwelekeo kwa sababu ya sisi ambao tunasimamia dawa hii tumekosa mwelekeo. Kwa maana kila mmoja anaogopa kusema ukweli, tunakosea wapi? Mimi nasema haya maneno, wapo mashekhe, lakini mimi nasema huu muongozo wa wanachuoni, mashekhe ambao wanaotuongoza katika dawa, ifike wakati waseme, kwa sababu ni dini, kwamba ifikie wakati waseme tusimame wapi. Ule udugu uwe ni udugu kwa ajili ya Allah. Mtu ambaye hataki udugu akatafute shamba akalime, hataki udugu akapurue maembe, hakuna atakayemuuliza. Lakini tunataka udugu, tupite katika taratibu za dini ya Uislamu, tutafaulu. Lakini kinyume chake tutafeli. Alhaqul ashiru, haki ya 10 ambayo ni haki ya mwisho kwa leo, an yakuna bainaka wa baina ikhwanika taawunu fil khairi wassalahi, ni kuwa ule udugu uwe baina yako wewe na baina ndugu zako, kusaidiana katika khairi, kadhalika na kutangamaa. Si kusaidiana tu katika mambo haya mengine, kusaidiana pia kutangamaa. Unamuona ndugu yako ana madhaifu, ana mambo ambayo anayafanya si sawa, mwambie na ndio sawa. Sheikh Fauzan anasema almanhaju salafiyyu ilmun nafi'un wa amalun salihun wa uquwatun fi dinillah wa taawanu ala albirri wa taqwa. Sheikh Fauzan anasema udugu, manhaj ya salaf, jambo la kwanza Ilmun nafi'un, elimu yenye manufaa, wa amalun salihun, na matendo mema. Baada ya kusoma amal. Wa ukhuwatun fi dinillah, na udugu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taawanu ala albirri wattaqwa, na kusaidiana katika wema, kadhalika na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiishi maisha haya Waislamu lazima tutafaulu. Hakadha kana salafu al-umma, hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Hivi kwa haya tuliyoeleza haya bil ikhtisari, ndivyo walivyokuwa as-salafu salih. Alafu wewe na mimi tuyachunguze, tuyarudishe katika uhalisia wa maisha yetu, kwamba tuishi nayo haya hivi, mimi na wewe, wewe na yule, wewe na ndugu yako, waishi na ndugu huu wa kweli. Lakini kinyume chake hatuwezi kufaulu Waislamu. Mimi nitaishia hapa kwa sababu ya muda, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie udugu huu uwe ni kwa ajili yake. Allah zifungue nyoyo zetu, tupendane kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe wa kweli katika yale ambayo tunayoambiana. Allah ajalie tuwe wa kweli, na kama hakuna ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala ayabainishe katika nyoyo zetu. Kwa hivyo tumuombe Allah tujalie mwisho mwema, na wale ambao watangulia katika haki, wazee wetu na masheikh zetu, Allah subhanahu wa ta'ala awasamee makosa yao, na wale ambao wenye mitihani katika mambo yao na shughuli zao, Allah awaondoshee mitihani hiyo na awape wepesi katika maisha yao. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.